Atapiga.
Atapiga.
Tumehata.
Tumehata hiyo. Na hiyo ingekuwa hiyo.
Hiyo ingekuwa mwecheche.
Hiyo. Kama Raila alishika simu hapa akiwa ng'ambo.
Ayaya. Hata madam.
Anyway, so guys, tuko hapo hivi with Nuru Okanga Maloba mwenyewe, the incoming MCA wa Kholera Ward. Kholera, si ndio? Nuru, vipi?
Poa sana.
Uko fresh?
Fresh.
Kila kitu iko sawa?
Kila kitu iko smooth. Na naweza sema I'm okay.
You are okay?
I'm okay.
100%.
Not 100. 50%.
50%.
Yeah.
50% nyingine imeenda wapi?
50 ingine Ruto amechukua.
Ai, wacha wewe, wacha. Amechukua aje tena?
Maisha ni ngumu, maisha ni mwecheche. Ngumu.
Ni mwecheche.
Budget ikisomwa, Wakenya watapitia hali ngumu. Kwa sababu hii budget sio budget ya kurahisisha maisha ya Mkenya wa chini. Ni budget ya kuongezea Mkenya tax. Ndio Wakenya inafaa wajue ya kwamba budget ikisomwa haijasomwa kwa watu wa one term peke yao. Budget inasomwa kwa Wakenya wote. Ukuwe mtu wa two term, ukuwe mtu wa one term, sisi wote tumefinywa. Na one term ni kitu iko ground na ina work. Na hatujui, sijui Ruto atatoa wapi kura, kwa sababu nasikia wakisema wataiba. Nasikia wakisema kina Oscar Sudi anasema, juzi nimeona Oscar Sudi akitusi Uhuru Kenyatta. Aya, nikaona pia Oscar Sudi akitusi Edwin Sifuna. But mimi nilisema heshima ni kitu mzuri. Kwa sababu viongozi wakisimama hivyo wakianza kutusi, na Oscar Sudi ni mbunge, anatusi former president. And then same time anatusi Sifuna, na wanataka sisi watu wa chini ati tuweke heshima. Heshima inatoka pale juu. Kama viongozi wa tajriba ya juu wamekosa heshima, mimi mwenye sio kiongozi nitakuwaje na heshima? Anasema ati linda sijui Sifuna aende alinde mama yake. Najua hiyo ni kitu mbaya sana. Na mimi kama Nuru Okanga sikufurahia. Although pia mimi siwezi tusi Oscar Sudi kwa sababu ashaikuwa mduzi wangu.
Alikusaidia. Once in a while.
Na yeye ashaikuwa mduzi na akanipatia pesa mingi.
Ashawahi kuwa mdosi.
So mimi nilimezea tu kwa roho.
Na
Nikianza kutukanana itakuwa mbaya.
Talking about Oscar Sudi. Watu wanasema alikujenga ni nini tena umeanza kumtusi nini? Watu wanasema zile do ama posho mill zilienda wapi? Ziko bado?
Mimi sijamtusi. Nimesema heshima amaintain.
Na ni Oscar Sudi anafaa maintain heshima. Kwako ama kwa watu?
Kwa viongozi. Kwa former President Uhuru Kenyatta, kwa Edwin Sifuna na viongozi wa upinzani. Kwa sababu kama njia ni hiyo tutachukua ya matusi, basi itabidi tushikwe.
DCI.
DCI itabidi tena inikujie. Na mimi sipendi matusi sana siku hizi. Nimetoa matusi kwa sababu najibrand kuwa kiongozi.
Kiongozi, yeah.
Na unapotarajia kuwa kiongozi lazima kuna vitu zingine unaongea ukilimit.
Kuna limit.
Kuna limit ya maneno.
Na
Kuna limit ya maneno, kuna limit ya kuongea. The way you are speaking inaonyesha huyu mtu ni kiongozi.
So portray the leadership.
Najifunza.
Values. Nice.
Leadership yangu nataka kuwe ya juu. Venye jina yangu ni kubwa, pia maneno yenye nafaa nitoe.
If I could.
Nafaa nitoe maneno ya kistaarabu.
Does it make sense?
Ya heshima.
Ya heshima.
Ina make sense.
Kwa society.
Yeah, kwa society, kwa sababu nimegundua nikienda pale nyumbani, hata wacha nyumbani Kenya mzima, huwa watoto pia wanawatch vitu zangu. Na watoto wanajua sana.
You are big, bro.
Yeah. So nikitoa vitu mbaya ni kama nafundisha watoto kitu mbaya.
Wewe ni big.
Unaona? So pia at the same time Oscar Sudi inafaa ajue zile vitu anaongea kwa mtandao sio yeye mwenyewe peke yake anaona.
Watu wengi
Watoto wanaona na watu wengi Wanawatch.
wana watch.
So lazima tu Kenya viongozi wa maintain heshima.
Na je, wewe watu wanasema unawaambia viongozi wa maintain heshima. Watu wanasema je, Nuru wewe ume maintain heshima?
Mimi niko na heshima kubwa sana. Babu, ukiniangalia venye nilikuwa naongea huko nyuma na kuongea kwangu kwa saa hii nimebadilisha. Kitambo ningetusi mtu ningekutusi mbaya sana. Au akina Oscar Sudi ningekuwa nimekabiliana nao kitambo. Ile enzi singewaspare.
Nalo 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 nalo.
Singemspare hiyo tu, nilikuwa tunangojea tu akirusha tu tat, basi nimeanguka nayo. Na ndio ulikuwa unaona nashikwa kwa mwezi, ningeshikwa mara mbili, kwa sababu mdomo yangu ilikuwa haina spare part. Siku hizi mdomo iko na spare part, niko na limit bro.
Sahi at least kuna limit. Haya, kuna foto yako na Ruth Oginga ina trend pale kwa mtandao. Watu wanasema umekuwa sangwenya. Naombaomba. Hebu tuambie ulikuwa unaambia nani? I mean, ulikuwa unaambia Ruth nini pale kwa ile foto?
Mimi sio sangwenya.
Na kulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Mimi sio sangwenya. Na watu inafaa wanielewe, mimi nilikuwa diehard wa ODM wa Raila Amolo Odinga. Na Ruth ni part of sister yake nani? Raila Odinga. Hapo nilikuwa nyumbani kwa matanga ya David Were, former MP, mtoto yake. Na mimi nataka nishukuru Ruth Ruth Odinga kwa sababu ile roho yake naweza sema ako na roho ya Raila Odinga, sababu aliingia kwa matanga akasalimia.
Ruth Odinga.
Mimi nilikuwa nimekaa nyuma kidogo, akasalimia watu, mimi nikaamuka kaenda kumsalimia, asema ah, Nuru Okanga, hapa ni nyumbani.
Oh, ulikuwa umekaa nyuma. Huyu ni Ruth sana kusema Nuru
Nuru Okanga, ambia mimi hapa ndio nyumbani.
Nyumbani.
Akaniambia ai, wewe ni mtu loyal sana, ulikuwa loyal kwa baba, na hata huwa tunajiuliza umepotelea wapi. Mimi nikamwambia mimi niko venye baba alienda, nilipata mshtuko kidogo, but bado mimi ni nang'ang'ana. Asema tunaona unajituma hiyo Jacaranda, wewe ndio uko na stand, sababu umesema wewe ni mtu wa one term. Na akaniambia yeye hawawezi lazimisha mtu kutoa hisia yake, na inafaa ujue kwa hii serikali, kwa hii ODM pia niko na waduzi, niko na mama Zamzam ni mtu wa ODM, but mama Zamzam ananitambua. Nasikia? Kwa hii serikali bado nimepata mduzi mwingine ambaye ni Ruth Odinga, na majaliwa Mwenyezi Mungu tunamuombea akuwe governor wa Kisumu, sababu anataka kuwa governor wa Kisumu.
Kisumu.
Na mimi kuanzia leo ama kuanzia hiyo siku tulikuwa nyumbani, tukaongea, tukabadilishana namba. Nilimwambia mimi nataka nikuwe mtu wake ya mkono, kwa sababu yeye anataka governor. Mimi nitamuuzia sera kama Ruth
Odinga. Oginga.
Kama sister yake Raila Odinga.
Odinga.
Na haimaanishi nikiwa na Ruth urafiki, haimaanishi ya kwamba pia nimekuwa two term. Hapana. Wale ni rafiki. Hata Raila Odinga wakati alijoin government alikuwa rafiki yangu bado. Na uliona nilimpigia simu tukiwa hapa Landos, Akashika, tukaongea, akaniambia ako nje.
The same place Landos, yeah. Akashika. Alikuwa ng'ambo kule.
So watu waache kelele. Ruth Odinga ni mama mzuri na ambaye anatambua mimi ni mtoto yake. Kwanza aliniita my son.
Oh, alikuita my son.
How are you my son? How are you my son? Nika I'm fine mama.
Ukajibu aje na Kizungu? Ah, yo?
I'm fine mama. So Ruth Odinga, majaliwa Mwenyezi Mungu, nataka watu wa Kisumu, ile roho Ruth Odinga ako nayo, nafaa akuwe governor wa Kisumu. So mimi nitakuwa mtu wa mkono wa Ruth Odinga, ile upendo alinionyesha na ile heshima. Hajaangalia ati mimi napinga Oburu, hapana. Mimi ni mwanadamu wa kawaida.
Na nikuulize Nuru, kama unasema we uko one term, tunajua vizuri Ruth ako two term, au sio? Ako kwa broad based government, au sio? Alafu tena una somehow juu unapinga Oburu. Unapinga Oburu pia?
Mimi napinga Oburu kwa reason.
Utampinga kivipi? Na pia wewe ni friend wa Oginga Odinga family, Ruth Odinga, atafeel aje?
Najua ndugu yako, kuna msemo ya kwetu nasemanga tegemea cha nduguye ufa maskini.
Maskini.
Wakati baba alikuwa mwenyewe akiwa hai, ushaimuona akitembea na Oburu ovyo ovyo tu?
Rare.
Lakini walikuanga anatembea na Ruth Odinga.
Si ndio? So mimi Ruth Odinga namfuata kwa sababu ako na spirit ya Raila Odinga. Kama Raila Odinga angejua Oburu ni mtu wa maana sana, hata wakati alikuwa anaenda AU, sangempea chama. Kwa nini alipea Anyang' Nyong'o? Kuna kitu Raila aliona kwa Oburu mbaya yenye watu hawajui. Raila mwenyewe pengine ndiye anajua.
Anajua.
Number 2, Ruth Odinga Raila alikufia kwa mikono yake. Wakati alienda kuleta Raila Odinga kule India, Uliona Oburu akienda?
India.
Hakuenda. Kwa kimila Oburu ndiye angeenda achukue Raila alete hiyo kofia apee shemeji yake kama ndugu yake Mama Ida.
Mama Ida.
Lakini mtoto yake Winnie Odinga ndiye alibeba hiyo spirit.
Winnie Odinga.
Akaletea nani?
Mama.
Mama. Kwani Oburu hakukuwa? So kuna vitu zingine kwa kimila, kuna kitu yenye Raila aliona kwa Oburu yenye sisi, yenye wewe na mimi Hatujui.
yenye sisi hatuwezi, hatujui.
Kwa sababu kama huyu jamaa angekuwa mtu straightforward, Raila wakati alikuwa anaenda AU, angemwambia ndugu yangu chama ndio hii, lakini alipea nani? Anyang' Nyong'o.
Anyang'
So kumaanisha Oburu kuna kitu yenye Raila aliona kwa huyo ndugu yake yenye hakutaka kuweka kwa public, lakini alikuwa anatembea na mimi nitakuwa tu rafiki ya Ruth Odinga kwa sababu mimi venye unaniona hivi, kama kuna mtu inafaa apewe awadi ni mimi hapo kwa bunge.
Wewe.
Mimi nilipenda Raila for free na akiwa hai. Watu wengine wamejitokeza tu wamependa Raila kama ni marehemu.
Die hard.
Mimi nilikuwa die hard na Kenya mzima inajua. Hakuna mtu ajui Nuru Okanga ni die hard, alikuwa die hard wa Raila Odinga. Na ndio nilisema kwa nyumba ya Raila Odinga, kuanzia kwa Winnie Odinga, Junior Odinga, Mama Ida Odinga, nitaweka heshima. Lazima heshima ikuwe hapo.
Lazima heshima idumu.
Lazima heshima idumu. Na pia kwa Ruth Odinga, nikipata mtu yoyote kwa social media anatusi Ruth Odinga, ni mimi na yeye.
Nalo nalo.
Nalo nalo. So wakae wakijua kuanzia leo, Kuanzia leo mkae mkijua mimi Nuru Ai Maloba Nuru Okanga.
waambie pale. The incoming.
The incoming MCA wa nyumbani. Nimependa Ruth for free. Na unajua wataanza kusema oh, Ruth amenipea pesa. Oh, hapana. Unajua mimi napenda mtu kulingana na ile communication. Mimi nikifanya tu na kiongozi communication ni dakika 2, najuanga huyu mtu ni mtu aina gani. So wakati tu niliongea na Ruth Odinga tu dakika 2 tu peke yake, communication kidogo kidogo, kaniambia my son, can you pick my number? Nikachukua namba, tukaongea na mambo ikaanza hapa, na nikaona mama hata yani hata simu yangu ikijifinya tu hivi anapiga back. Spirit ya Raila Odinga kabisa.
Ujaribu sasa.
Sasa yako kwa mkutano. Tutampigia siku nyingine. Tutampigia mimi mwenyewe na kuashua. Tutampigia.
Hata shike.
Ai.
Leo tumpige nani?
Leo watu wako busy. Hiyo nayo siwezi kudanganya.
Leo wako busy.
Leo ni siku mbaya.
Last time Babu Owino kushika. Ile tulipiga ushauri.
Babu unajua ni mtu ako kotini, ako na kazi mingi.
Jana alienda kwa kotini.
Jana aliyekuwa alitoa Eric Omondi. So ni mtu ambaye ni mchapakazi.
Is your counsel.
My senior counsel. And James Aggrey Orengo. That is my senior counsel.
Senior counsel.
Senior counsel.
Babu Owino.
Babu Owino, James Orengo, nani Danson Omari, Shadrack.
Senior counsel.
My senior counsel.
Au ni senior counsel Babu Owino,
wangu. James Orengo, Danson Omari, Shadrack.
Shadrack.
Yeah.
Senior counsel.
My senior counsel.
Hao wanakutetea vizuri kabisa?
Wako sawa, ni aniakilisha.
So tukimalizia, ongea kuhusu about the impeachment
The impeachment ya Rigathi Gachagua jana, hizo vitu walisoma, hata wangetuambia tu wangesema tu iwezekani kuliko wanaenda hivi wanasoma page 350 pages.
watu kuenda hivi 350.
Then Gachagua pia ni mtu, ni Mkenya wa kawaida na alipewa nafasi for appeal, court appeal, na nafikiria walienda So bado kesi iko kotini. Na kitu yenye iko kotini, mimi sikuangi rahisi kuongea. Kwa sababu Iko kwa koti na sheria ichukue mkondo yake.
bado iko kwa kotini.
Na mahali ndovu inapigana, nyasi linaumia. Hata pia mimi nataka nilipwe.
Wewe.
Gachagua alilipwa na 50 million. Hata pia mimi nataka hii government nilipe kwa sababu iliniwastia time, wakasema niko na kesi nimefanya na nikashinda. Mbona sikulipwa?
Wewe ulikuwa unadai pesa ngapi?
Mimi nataka nilipwe 100 million.
100 million.
Sababu kesi imekaa 2 years kwa court.
So pia wewe unadai government 100 million.
Nataka government, nitapigia Babu atengeneze petition, twende kotini, nataka nilipwe pesa yangu.
100 million.
Eh.
You, they wasted your time.
Wameniwastia time wakati nafanya shughuli zangu nyumbani, nafaa nikuje kotini. So nataka hiyo petition itengenezwe haraka, nishtaki Ruto kwa sababu pia alikataa kuja kotini.
For real. Ule ni president, bro.
Hakuna sheria, ni msumeno. Inakata mbele na nyuma.
Nyuma.
Kwani president hafai kushtakiwa? Kama yeye alikuwa complainer, nimemtusi na nikamuita kotini.
Hakukuja.
Na katika kotini kuna kuanga
He didn't show up. He didn't show up. He didn't show up. He didn't show up.
Kuna kwa koti kuna department sita na lazima zote zikuwa active. Na moja haikukuwa active.
Gani hiyo iko kwa
Hii ya Ruto lazima complainer akuje koti.
Kotini.
Na complainer Yeah.
Na he didn't show up.
So mimi nataka nishtaki Ruto anilipe pesa.
100 million.
100 million nadai Ruto. Nitapigia my senior counsel akina James Orengo, Babu Owino, Danstan Omari, Shadrack watengeneze petition mzuri. Tuende appeal Milimani.
For real, you are sure?
Eh, ama Nishtaki wale ma DCI waliniwastia time.
Serious about this, bro?
Kwa sababu walisema nasumbua mdosi wao na mdosi hakutokea.
Unasumbua mdosi wao.
Eh.
But between Ruto and Rigathi Gachagua, who do you think is more a good leader? Who do you,
Mimi najitambua mimi kama kiongozi mzuri mimi mwenyewe. Mimi ni kiongozi mzuri. Hao sijui. Juu hawajai niongoza. Gachagua hajai kuwa kiongozi wangu.
Tena unamruka.
Unajua kiongozi ni kama hata tuseme wale wanajua uzuri wa Gachagua ni watu wa Mathira. Ndio alikuwa MP huko. Hao ndio wanaweza kuambia uzuri wa Gachagua.
Gachagua.
Mimi siwezi kuelezea uzuri wa Gachagua. Watu wa Mathira na Nyeri ndio wanajua uzuri wa Gachagua. Na watu wa Sugoi ndio wanajua uzuri wa Mimi sijui, bro.
Wa Ruto. Wewe unajijua.
Mimi najua ubaya wa Ruto ile amefanyia Kenya, saa hii ameleta Ebola, kama malaria imemshinda kutibu, kansa imemshinda, ukimwi imemshinda, Ebola ndiye ataweza?
Hataweza.
Bwana, Ebola kama Amerika wenyewe ndio amekataa Ebola, Kenya ndio tutaweza?
Ebola.
Na kama hatuwezi kujikinga na umbu. Umbu.
Je, Ebola?
Je, Ebola yenye inaingia kwa mtu na anaanza kutoka damu, anafanya nini? Unajua hii kitu watu wanaweza sema ni mzuri juu hawajaiona na Ebola ni mbaya, inakula ng'ombe mifupa.
macho.
Sio kitu, ukiona kitu yenye Trump amekataa. Na unajua Amerika ndio wako superpower.
Superpower.
Lakini Ebola imewashi.
Wako na resources.
Wanasema kwa sababu Uganda wamekataa, Tanzania wamekataa. Wacha niseme tu mapresident wa Afrika wote Walikataa.
wamekataa.
Lakini kwa sababu Ruto ni mfanyabiashara, anapenda pesa, wakampea pesa. Akaingia box. So mimi nataka niambie Wakenya, ni lazima hii serikali tukabiliane nayo 2027. Ruto aende nyumbani. Unaona hata pale nyumbani deputy governor wa Kakamega walimtoa mbio. Akisema mambo ya two term, two term, akatolewa mbio. Unaona? So mimi nataka Kenya wajue ya kwamba Ruto ni mfanyibiashara. Leo hii amechukua ndege ambayo hiyo ndege per hour inatumia 50 million per hour. Kwa lisali moja 50 million. Na hiyo ni pesa yetu. Na ako nje mpaka tarehe 18.
Nane.
Hiyo ni tax yetu, na hii budget itakuwa ngumu.
So the finance bill.
The finance bill. So tunataka tu wasome hiyo budget, sawa, wacha tu waisome kwa sababu niko na tuko na wabunge wapumbavu. Kenya hatuna wabunge, wachache tu ndio wako na akili kama wakina Babu Owino, PK Salasya na wabunge wengine ambao wako upande wa wananchi. So nataka niseme mimi kama mtu wa one term, watu wanasema ati nimekuwa na Ruth Odinga, ati nimehama.
Eh, umehama, ati umehama.
Mimi hata Ruth mwenyewe anajua hawezi nipindua.
Anajua vizuri kabisa.
Ah. Mimi mtu kwa maisha yangu nilikaa kutamani kusalimia Raila peke yake na achievement yangu ilipi. So ni nani naweza salimia kama Raila?
So hiyo kumsalimia Raila, the late Raila, ilikuwa
The late hiyo tu, hiyo ndio ilikuwanga achievement yangu kwa maisha.
Na ulima
Nilikaa nikisema one day one time nitakula na Raila kwa meza na nimekula naye. So kiongozi mgani unataka nikule naye mwenye anashinda Raila? Niambie ni nani? Si uniambie.
Maybe wewe unajua mimi.
Hakuna. Raila alikufa, nchi mzima ikapigwa na butwaa, dunia ikatetemeka. Leo hii hata Ruto bahati mbaya Mungu amchukue, watu watasherekea. Wallahi sikudanganyi, watu wamechoka.